Mtoto wa dadangu, kama mimi nakuita hapa c'est parce que sikupenda mambo ipite mfamilia. Ule ni mloko yako. Bien sûr unakuya unakuta mabulaya yako. Mais question ya mai iko kitu yenye iko kubatu yote. Batu yote vraiment banapita mwele problème. Na mie hapa shimi nakuya kupanga huko. Nalikimbia mai. Na kuomba s'il te plaît. Muloko yako umwachie le projet. Na dada yako ile ingine ma projet. Mwachie endeleshe. Makuta wewe uko Bulaya haiko kitu. Ni kitu gani kwako makuta? Malgré que hautukumbuke shiba yomba, mais quand même il faut unaangalia familia utaichunga. Ai, wewe unabakia baba familia. S'il te plaît, sipendi ile mabitu ikuya fujo kesho nikie kukata maneno. Eh? Ikwe bitu moya ya, ni bitu haya. Sipendi maneno mfamie banduku. Dadangu alimiacha mko baloko. Si leo mnakomala unaenda Bulaya. Unakosa nini? Ukamwachele na unakufa nini?
Sawa. Sawa anko, mimi nakusikia. Ila kila kitu unaongea hapa mimi nakusikia mjomba wangu. Unaona mu maisha kutenda vibaya haiko vizuri. Mai kimwangika isha mwangika, huwezi rudisha tena mbido.
Voilà. Voilà.
Kitu kimoya mie nisha msame deja. Tuishaongea, mimi na msame. Machantier mimi naachia dada ndio ataisimamia. Ile chantier yako isharibisha mimi namwachia. Kama siku Mungu anasaidia mai narudia, anaendelesha ile chantier.
Ataendelesha shamba. Na ile ndio mwanaume.
Ndio mjomba. Ndio.
Ndio unaonekana mwanaume donc responsable.
La.
Unajua wanasemaka mkubwa ni alala.
Ndio.
Kila siku mloko anapasha kupanda pankichwa. Sawa?
Ndio mjomba.
Hapo mie unaridhisha. C'est pourquoi nalikupenda nikuite, nikusikie.
Ndio.
Nikuoneshe. Ni vitu ya dunia havina, ni vitu mwa bule, bule kabisa.
Oh, na kingine muyomba, mimi naomba kwanza tena msamaha kidogo juu puisque depuis niliendaka sikuwa najua hali yako na gisi kwanza munaingia tena kumafuriko na kupatia kwanza pole. Mimi nasikia roho yangu nahuzunika sana kukutana tena unaanza kupanga mtu kwa anaishi nyumba yako. Me uniachie kwanza muda sasa, mimi narudia Canada nitakutumia makuta uje lupango ingine.
Ah, merci sana mtoto yangu.
Ndio muyomba.
Unajua kitu tunaanza sema Mungu ndio anachunga bantu.
Ndio.
Hakuna kitu wala hakuna mtu anaweza kachunga mwingine, Mungu.
Ndio muyomba.
Mais Dieu merci kunipatia espoir na ile promesse.
Ndio. Ile mimi nakuahidi kabisa, siseme juu ya kukudanganya, hapana. Sasa mimi nafika tu après 2 semaines nitakutumia makuta, utanipatia tu numero yako ya compte ya banki.
Mimi saa hii.
Ah. Yeah. Leo niko na bukiangu vizuri wasikia.
Maumivu ya saa ino ataanza na ota repos yafika.
Ah.
Sa?
Ndugu yangu, nataka kama napata alo nipate wa.
Ndio nasema saa hii. Mwana basi, hivyo nimeshauriya. Kwanza sisi tuko matatizo. Na unajua matatizo sisi tuko nayo ni ya maji. Na hapo kusema ujilegeze, hiyo ukipigwa hiyo A, unajua ukipigwa A moja, tu dolari na katika usiku moja. Inabidi tupambane hapa, tupambane kwa nguvu sana. Ili maji tusipoteze kitu. Hivi ili sema oh kulipa nyumba tushakuwa nayo tayari. Hiyo kusema ah sitalipa nyumba, sitalipa nyumba. Hapana, hivi tushakuwa mada ya kulipa nyumba. Kakaangu nakuomba sana tupambane. Usizembee hivi. Piga kazi.
Ndugu yangu. Mashauri yako ni mashauri ya mzuri sana, mimi nakusikia. Unaongea mzuri sana. Mimi kuko muda yenyewe wafa nikitumika hivi najisikia vraiment maki nachoka sana, sio ni nini?
Na unajua tena banasemanga na kila siku ndio mwezi natokaka.
Hiyo sikatai.
Kwa siku nalombaga tunawasha taa. Na ndio vile kila mtu kuna mapungufu yake ya mwili. Na ndio hivyo rafiki yangu, vraiment nashukuru sana. Ni sawa. Juu mwale tuko naishi leo haiko hali ya mzuri. Ni yale ya kupiganisha, ni yale ya kusumbuka, ya kumwanga jasho.
Ndio kabisa.
Na ndio hivyo nafurahi sana tena nakupenda sana rafiki yangu.
Bro, kwa kupambana tu kama kawaida.
Yeah. Vraiment courage. Na shauri yako, nasikia tena nguvu inarudia.
Wala usijali kwa hiyo kabisa. Baba, pambana.
Yaani nguvu tena ndugu yangu.
Ngo. Bro.
Hey, bro.
Unajua kinileta hapa.
Ah.
Maana sitaki tena kukawia sana, ni hii tu maafere tu ya mafoto sociale kwa unaona gisi vitu viko. Ukizembea mkazi wanatoa wanatia wengine.
Ah, yeah, mimi najua hivi.
Sawa, some group yetu kwa kijana maake ni mlevi tu fujo fujo sana.
Mm.
Sasa mshasikia malendo za kumtoa, wanatafuta mtu mwingine watafanya nini? Atakuja kuikalia pale.
Mm.
Sasa sijui kama utakuwa tayari ama je.
Ah, unajua mimi ndiza kwa tayari sana kabisa. Na mimi namshukuru Mungu kulikuwa mimi napata ile kazi. Juu na mimi nyumba ilikuwa ishanisumbua kule nyuma. Hey, na bibi alikuwa shanipandishia na nishahamu najua. Hey, matushi nisaidia vraiment nashukuru sana.
Wala usijali kwa hilo kabisa. Niko pamoja na wewe na nitafanya jitihada yangu yote ili hiyo fasi uikamate. Ndipo unajua ifo kusaidia wazazi. Sasa ndo hivyo kabisa brother wangu, wala usijali. Hiyo lendi maana ndafanya jitihada yangu yote. Maana nifanye tu nguvu sana.
Ah, merci bro. Najua nakushukuru sana kabisa. Hey, na mimi nilikuwa maanake sina pengine pengilio. Ni wewe ndio nilikuwa nachungia tu.
Kwa hilo maana yake kabisa siwezi kukuangusha.
Unajua hata Pepe seme pale peke mwenyewe ashakuwa mgumu sana. Atone nani naye tena.
Ya, ule blaza chana naye.
Ah.
La.
Sasa baby, jua nini unapenda tuko naongelea mbarabara kila siku?
Pascaline, nimechoka. Pascaline, nimechoka, nimechoka na maswala ya ulokole.
Sasa unachoka na nini?
Ah, Biblia hata yenyewe inasema tumepewa kwa bure na inabidi tupane kwa bure.
Nini nakuchokesha? Mimi nakwambia kila siku. Ah, so hivyo mimi nishakwambia kama unanipenda kwa nafika kunyumba tunakuwa naongelea kunyumba. Hapana hivyo mbarabara kila mtu anapita anatuona. Sio mzuri hivyo. Sasa vile sasa babangu akipita pake nikuta mimi nashimama na wewe hapa ndasema eh.
Utasema eh? Ah, niko tu muko.
Hapana, sio kwa mkwe. Mkwe anafika kunyumba, kwa mkwe mbarabara hayakuwaka.
Eh. Kwa hiyo maana wewe hata kufika pale kunani kwa microscopic wewe unaona ni kazi tu kufika. Ufike tu pale tu.
Ah, kwa
Mtu mwingine unafika kwanza unashimama kwa kumlango. Usikie mtu atakwambia nini.
mi sitaki vya kuwa nafika fika kule. Wewe kwa tunafika kunyumba tunakuwa naongea tu.
Okay, haina tatizo. Kama unaona hiyo swala ya kufika kwa mzee ni tatizo, ila kuna kitu nitaka nikwambie. Sawa?
Lakini chunga kwanza. Kabla yanambia kitu, ni aiji utafika.
Eh.
Utafika kweli.
Nitafika. Sasa acha sasa kuikala kule kwa metro kwa karibia.
Sawa, ndio maana nakupenda. Ndio maana nakupendaka.
Eh, sasa kitu ulikuwa unanishangaza ni ile unakuwa pampa upana ya nini sasa? Na hiyo utanipiga mangumi.
Hapana, mimi sipendi tu.
Sasa kuna business mwa nitaka nikwambie.
Kwa naongelea.
Ah, niko na dada umoya, jina yake ni Priska. Priska kakake alimpatia kazi ya kusema ashimamie chantier yao. Na kama kawaida unaona kama kazi yangu mimi ni shoferi. Unasikia? Na yeye unakuwa na malawama sana hii siku ku Facebook. Jana utanipiga mangumi mu Facebook.
Ah, maki sasa mimi wa malawama sasa.
Ah, napaswa kufikiria, unajua mimi nakupenda. Kwa hiyo sitaonekana hizi siku mbili. Unajua nini? Nitaenda kusomba mchanga. Yaani gari inabidi nichukue gari Twende tupeleke mchanga kushanti. Sasa kuhusu ile swala yako ile yenyewe uliniambiaga kama ile ya kubadilisha ile nani plan clip. Si tantini ndio alikuwa anasema atakusuka.
Ndio.
17 ukie kamata makuta pale. Kasa kila atakuwa pale kunyumba, mimi ndakuwa nishatoka atakuachia makuta.
Kweli.
Eh.
Sawa baby.
Nakupendaga sana.